Nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya wageni wetu. Mmekaribishwa hapa CFF. Tunapenda wageni sana. Bwana asifiwe. Na ukija hapa sikia uko nyumbani. Usiwe na hofu maana hapa ni nyumbani mwa Baba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakika hapa ndipo utapata amani, utapata furaha. Na kama vile unasikia wakisema ya kwamba stress inaisha. Kim week inakuwa namna gani? Inakuwa na stress kweli Kim? Inakuwa mzuri. Tunataka kuwa, unajua shida ya stress ni kwamba ndio inaleta magonjwa mengi sana. Tumeelewa hivyo. Sisi hatutaki stress, tunataka kumwabudu Mungu kwa kweli na roho. Tunapomwabudu naye anashughulikia shida zetu. Bwana asifiwe. Si upigie Yesu makofi mazuri jamani. Huyu Yesu aliyetuita, alituita akiwa na lengo na mpango juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu na ni lazima atatimiza kile alisema juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tuko hapa na tumebarikiwa na wageni ambao wako pamoja nasi, tunawakaribisha sana. Bwana asifiwe. Kama uko karibu na mgeni, mkaribishe, msalimie tena, mwambie karibu katika nyumba ya Baba katika jina la Yesu. Hakikisha umesalimia watu wawili watatu pia. Simama na miguu yako, tembea. Hapa tunapenda kusalimiana. Unajua usipoambiwa na mtumishi wa Mungu usalimiane, labda unaweza toka hapa kama hujasalimia mtu.
Hapa ni mahali pa kusalimiana.
Ni vizuri usalimie watu wawili watatu, waambie umebarikiwa, waambie neema ya Mungu ikuwe juu yenu, baraka za Bwana ziwatangulie, ukuu wa Bwana utembee pamoja nawe, fadhili za Bwana ziwashike, mkono wa Bwana uwe juu yenu, wabarikiwe, ubarikiwe nyumbani, ubarikiwe kazini, ubarikiwe mashambani, neema ya Bwana iwatoshe. Asante, asante. Bwana wabariki, Bwana watende mema, Bwana wapiganie, Bwana washike na mkono wake wa kulia. Hiyo neema ya Bwana iwe juu yenu, hiyo fadhili ya Bwana iwafuate, mkono wa Bwana uwe juu yenu, mtokapo na mrudipo mmebarikiwa. Bwana azidi kuwafungulia milango iliyokuwa imefungika mwaka wa 2025. Hiyo tunatangaza kuanzia leo, ifunguke iwe wazi, ili kila mmoja apokee kile ambacho alitarajia katika jina la Yesu. Bwana awakimbize ili kufikia ahadi zenu kwa wakati unaofaa. Pokeeni hizo baraka na tupigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Tukae chini sasa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka sasa tuingie kwa neno la siku ya leo. Ujumbe wetu unaitwa The Power of the Tongue, nguvu ya ulimi.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu, nimenenea baraka sikulaani. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana unayo nguvu katika maneno. Ingawaje hali niliyoko ni ya kuhuzunisha na kuhangaisha, nitabiri mema tena mazuri, maana kunayo nguvu katika maneno. Yeah. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Baba Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunakuabudu mchana wa leo.
Amen.
Neno lako tunalolisoma kuanzia sasa ni kuhusu nguvu ya ulimi na maneno ulimi ambao hutamka katika maisha. Naomba ya kwamba tukaweza kuelewa neno lako kwa ufasaha na kukujua zaidi, ili Bwana tusije tukajilaani katika maisha yetu. Naomba ya kwamba neema yako ishuke ili Bwana usungumze nasi Mfalme. Hata ninapolinena neno lako, ninaomba kuongozwa na kutawaliwa na wewe. Wapendwa hawa wamekaa chini wanasikiza kutoka kwako. Tunaomba hiyo kibali na breakthrough ya ajabu ishuke katika jina la Yesu. Nakushukuru na kukuinua, na ni katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Kitabu cha Methali, Proverbs 18, mstari wa 20 na mstari wa 21.
Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Verse 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Amen. Wakati tunapoongea kuhusu maneno ya kinywa chako, ni vizuri sana kuwa umemakinika sana, kwa sababu wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimpa nguvu, uwezo na mamlaka ili aweze kutawala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea sasa, wewe ni mtawala. Jambo lingine alifanya, alimpa nguvu ili aweze kuzalisha. Bwana asifiwe. Alimpa nguvu aweze to create, kuumba na kutengeneza. Na unajua ukisoma Genesis 1 inasema ya kwamba hapo mwanzo dunia ilikuwa ukiwa na kulikuwa kumejaa giza. Sinasema hivyo. Lakini kwa kinywa cha Mungu akatamka na akasema na kuwe nuru, nuru ikawa. Akatamka na akasema kuwe mchana na mchana ukawa. Akasema kuwe na mimea na mimea ikawa. Hiyo nguvu bado mwanadamu ndiye aliachiwa, sababu Mungu hatatoka mbinguni akuje aanze kuumba mambo ambayo yalizalia. Ndio sababu unaona mwanadamu baada ya Mungu kuumba vitu zenye aliumba, hatuambiwi mahali aliumba gari. Hakuna mahali aliumba ndege, si ni ukweli? Sasa imekuwa ni nguvu aliyoweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anasema na sasa tutengeneze kitu kitakuwa kinakimbia haraka. Wanatengeneza gari, si ni kweli? Wanasema tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kinapitia katika anga. Si Mungu aliumba hizo vitu, lakini alimpa mwanadamu hekima na maarifa ili aweze kuzitengeneza. Wenye walianza kutengeneza walizungumziana, wakaambiana na tutengeneze, na hiyo maneno walioizungumza tunaona mambo yametendeka sasa. Sio Mungu alijenga hizi magorofa unaona, ni wanadamu walikaa chini wakazungumziana, wakaambiana na kufanya jambo fulani. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu nguvu ya maneno, ni vizuri kujua ya kwamba hata Mungu hupiga muhuri maneno unayoyazungumza. Bwana apewe sifa. Hebu tusomewe katika kitabu ya Numbers 14 verse 28.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Bwana asifiwe. Ati asema Bwana, kama vile yale mambo ambayo mmeniambia masikioni yangu ndio nitakao ya. Sasa ni maneno gani unaongeanga? Na unasikia kwamba in Proverbs 18 inasema ya kwamba katika tumbo ya mwanadamu, hiyo tumbo yako imebeba mambo mengi sana, na kinywa chako tumeambiwa ya kwamba kimebeba uzima na uhai. Kwa hivyo kuna maneno utatamka katika haya maisha ya uwe, kuna maneno utatamka katika haya maisha ipeane uzima. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba ni chochote utakachokisema kitafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu huu tuliambiwa ya kwamba kuna zile zinaitwa spirit. Katika ulimwengu wa kiroho kuna maroho ambazo ziko zinangoja yale maneno. Zikipata maneno mabaya, iwe tu na karigo ground, zinakuja na zinaingia pale. Sababu legal ground inapatikana kwa sababu umeikubalia wewe mwenyewe. For example, mzazi kuambia mtoto wewe ni mjinga, hiyo ni maneno ya kinywa chako. Na ukweli ni kwamba ulimwengu wa kiroho unapiga muhuri, ni baba mzazi aliyezaa mtoto amemuita mjinga. Inaandikwa legal ground iko ya kwamba alimuita mjinga, mtoto anaanza kuwa mjinga. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia maneno ya kinywa chako sana, uiangalie sana, kwa sababu wakati mwingine unaona ya kwamba mambo yanatendeka, watu wanasema niliroga. Hakuna mtu aliroga mtu, kinywa chetu kiliroga na kikatuharibia mambo.
Bwana asifiwe. Si tuliambiwa kuhusu Joshua in the book of Joshua 6 mstari wake wa ilikuwa 20, Joshua 6. Kuna maneno hapa, Joshua wakati alikasirika na kwa sababu ya ile kazi walifanya, aliamua ni lazima atalaani mji. 6:26. Kwa hivyo walipozunguka, wewe angalia, hao watu walikuwa wamechoka. Kwa sababu walizunguka siku, Biblia inasema kwamba they were to go round for 7 days. Si sawa sawa? Na siku ya mwisho walikuwa wazunguke mara 7. So wakati walizunguka na kuta zikaanguka, Joshua alienda na kwa sababu ya uchovu na hata hasira na uchungu mwingi, akaongea maneno mpaka wa leo bado inafanya kazi. Alienda na akasema ya kwamba kwa sababu ya vile tumechoka, akasema yeyote atakayeweza kujenga ukuta huu tena na afiwe na mzaliwa wake wa kwanza. Hayo ni maneno. Na akasema atakaye jenga na kuweka malango yake afiwe na mtoto wake wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchoka. Na haya ni maneno alizungumza baada ya miaka 600. Unajua unafikiria kati ya kwamba maneno haina nguvu. Na ndio sababu tunaenda from generation to generation. Kile ambacho ulikiongea kinaenda from one generation and to the fourth generation. Na unajua Biblia inasema generation moja inakuwa 30 to 50 years. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba utakuwa labda umeachia kizazi chako, watoto wako shida, na watakuwa katika hali ya uchungu sana. Bwana asifiwe. Hebu enda katika kitabu cha First King 16:34.
Biblia inasema katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abrahamu na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Bwana asifiwe. Tuulizane swali. Ilikuwa ni miaka ngapi imepita? 600 years. Maneno bado yako na nguvu yaliyokuwa imezungumzwa. Kwa hivyo si vizuri kupuuza maneno unaoyazungumza, kwa sababu yataleta hasara kubwa kwa maisha yako. Kujenga ukuta hakukuwa na makosa, lakini kwa sababu ya kazi walioifanya kuzunguka na kuangusha hizo ukuta, alinena hayo maneno akasema hakuna na yeyote atakayefikiria kujenga. Ndio wazee wakakuja wakamwambia, Yoshua alikuwa amesema, na hata katika kitabu cha Yoshua kilikuwa kimenena, na sheria zilikuwa zimesema ya kwamba huu mahali hapa palikuwa pamelaaniwa, hakuna mtu anaweza kujenga ukuta huu tena. Sasa na tayari anaambiwa kama mambo yamechelewa. Sasa tunajua ndio tunasemaga kama I wish I knew. Unajua isaidiangi. So ni vizuri tuweze kuelewa hii maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia vizuri, ni vizuri kuwa sensitive sana kwa yale maneno tunayozungumza. Mathayo 12 mstari wa 36. Leo tunafundishana ili tuweze kuelewa maneno ya vinywa vyetu, sababu ni vizuri yatawaliwe na Bwana. Unapotafika mahali unakasirika, anza kujiuliza, maneno haya nikiyasema yataleta hasara kiasi gani? Yatasababisha nini katika maisha yangu? Mathayo 12 mstari wa 36.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Endelea kwa 37.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Hey, umesikia hiyo maneno? Ati ya kwamba katika huu mstari wake wa 36 inasema vizuri ya kwamba basi nawaambieni, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Hiyo maneno unazungumza, wewe sema tu mtu ni mjinga, hafikiriangi, hata sionangi faida yake. Hayo maneno siku ya hukumu utatoa hesabu yake. Bwana asifiwe. Na sio tu kutoa hukumu hesabu yake. Mstari wa 37 inaendelea kusema hivi, kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo maneno ambayo unazungumza utahesabiwa kuwa mwenye haki, na bado kwa hiyo maneno yako utahukumiwa. Hivyo ni vizuri sana kuangalia, be sensitive kwa maneno unayoyatamka kwa kinywa chako. Angalia ni maneno.
Unazungumzia hata biashara yako. Ni maneno gani? Unaweza sio kusema kwamba hey, hapa kwetu tulilaaniwa. Hiyo maneno inatoka kwa kinywa chako inakuwa hivyo.
Amen.
Na shetani anagojanga tu wakati utatamka, kwa sababu anajua kwamba kuna nguvu katika maneno.
Maneno.
Anaigoja katika anga, anasema mwenyewe ndiye amelaani biashara yake, na anatembea na hiyo neno. Unajaribu kuombea biashara, naye shetani anasema kuna legal ground. Alifungua mlango, alisema biashara yake imerogwa, biashara yake haiwezi inuka.
Yes.
Si unaona? Sasa unapata ya kwamba unasumbukana, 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 lakini nani aliharibu biashara?
Ni wewe mwenyewe na kinywa chako.
Situchunge maneno ya vinywa vyetu.
Yes.
Tukue sensitive. Ni maneno gani unazungumza?
Yes.
Na unaambiwa kwamba utatoa hukumu ya hiyo maneno na utahukumiwa.
Maneno. Na utahukumiwa. Yeah.
Na ndio sababu tulianza kukataza watu kutoanga ushuhuda. Wanasema ati mimi si kitu, mimi ni mchanga, gedegedege teli wadhe.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hayo maneno shetani anayashika. Alisema yeye si kitu, kwa hivyo hawezi kuwa kitu.
Yes.
Na si unaona watu waliishi na shida sana.
Yeah.
Sababu alisema wao ni si kitu, ni teli gedegedege. Gedegedege sasa sijui ndani nitakwambia ni nini sasa. Ni kitu bure, kitu ambacho hakina maana. Watu walikuwa wanashuhudia hivyo. Wanasema ya kwamba mimi si kitu, mimi ni teli mchanga, ati kitu takataka tu. Na hayo maneno unazungumza yanakuwa na impact.
Mm.
Na ndio sababu niliwaambia in the book of Ephesians 4:27, chunge usimpe shetani nafasi.
Mm.
Kwa sababu nafasi hiyo umefungua ndio shetani anakuhukumia.
Yes.
Na hapo ndio anakugoja. Anajuanga Yesu alisema kuja hapa hutapita.
Yeah. Yes.
Si ulisema hapa uendi mahali.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba hey, niombewe, mambo yamekuwa mabaya, mambo yamekuwa mabaya, wewe ulilaani kazi yako. Na ukiangalia katika kitabu ya Numbers 12 ukisoma 1 hadi mpaka mstari wa 10, utapata wakati mmoja Haruni na Miriamu walikuwa ni ndugu na dada ya Musa, walikaa chini wakaongea. Hayo maneno yakamkasirisha Mungu kwa sababu wanaongea kuhusu Musa na Musa ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
In fact hata anawaambia, mimi Musa naongea naye uso kwa uso, sio kama nyinyi ati naongea na nyinyi kwa ndoto na kwa maono.
Kwa ndoto.
Musa ninaongeaga naye uso kwa uso, na kwa sababu ya maneno ambayo mmeyazungumza, kwa sababu ya maneno ya vinywa vyenu nimekasirika. Na kuanzia wakati huo Miriamu akapigwa na ukoma.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maneno tu ilikasirisha Mungu, Miriamu akapata ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunasema namna gani? Ni vizuri kuchunga maneno ya vinywa vyetu. Kuna kastori nilikuwa nafuata mahali, kamama mmoja na alikuwa na mtoto. Alipozaa mtoto akaona ya kwamba kazi yake imemfunga sana, akachukua huyu mtoto akampelekea anti yake. Na anti yake alipokuwa anakaa na huyu mtoto, kale katoto kalitaka hizi vitu za kupanda panda. Si unajua vile watoto wanapenda? Anachukua mchanga kwa mkebe, anapanda kakitu, anapanda na anamwagilia maji. Sasa kaka ka mtoto kakachukua nyungu na kakaweka mchanga, alafu kakaenda katafuta strawberry, kakakuja kakapanda na kakamwagia maji. Lakini kalipoenda katika shughuli zake na mchezo, kakasahau kuja ili kamwagilia maji ile strawberry yake. So kakija wakiwa wanatoka shuleni na anti yake, kakakuja kakalia, kakaambia anti yake, "Oi, strawberry yangu imekauka." Mama huyu akatamka maneno kiasi. Na tumeambiwa ya kwamba kila maneno tunayozungumza tutaweka, litahukumiwa. Akamwambia, kama vile hauwezi kufanya hiyo strawberry imee, hauwezi kushika mimba na ubebe mtoto kwa miezi 9.
Mm.
Hiyo ni maneno.
Mm.
Na katika ulimwengu wa kiroho imeshika hayo maneno.
Mm.
So katoto kakakua, kakawa na hiyo hofu ati ni kweli anti maneno aliyosema inaweza kuwa ya kweli. Na unajua kuna legal ground kwa sababu tayari anakasaidia. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho huu mtoto ako na msaada wake. Kwa hivyo maneno anayoyatamka yako na uwezo wa kushika huu mtoto. Si ni sawa sawa? So kama mtoto kakakaa kakafika wakati wa kuoleka. Sasa kalipofika.
Wakati kalikuwa kanakataa ujamaa, sababu wamekaa kanisani wanaabudu vizuri, na huyu kijana anasikia tu kwa sababu niliambiwa na aunti yangu siwezi kubeba mtoto. Sasa kakawa katika ile hali ya kujivuta, lakini kalipooleka kakawa kako na huzuni, na kila wakati kanajifungia kwa nyumba, kakawa mpaka kanajidharau, kanashindwa mpaka kuambia mama mume wake ya kwamba kuna maneno ambayo inamsumbua, kuna past ambayo inamsumbua. So kalipokaa, in fact yale maneno yalikuwa yameshika. Kakakaa kwa miaka kadhaa hawajaipata mtoto, na kanaanza kukumbuka. Sasa kakafika mahali kakateseka sana. Na kalipoteseka kakaamua kufanya kitendo cha kutengana na bwana yake. Na kaanza kutafuta njia zingine za kando. Na ukweli katika harakati hiyo, sasa wazazi wake walikuwa wanaombea mtoto sana. Walikuwa wanaombea mtoto sana. Sasa ndio siku moja wakamwita wakamwambia, kwa sababu alipatikana na jamaa mwingine kwa nyumba yao. Sasa akamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Sasa akaanza kuwaelezea, akaelezea vile hata hajai kuwa na amani, hata akiona bwana yake anashinda atamwambia namna gani kwa sababu hawezi mpea mtoto. Sasa akaona uchungu sana. Ndio akamwambia, na kwa nini hii maneno ilianza lini? Sasa walipokaa chini na wazazi ndio alianza kuwaelezea. Akawaambia, mama na baba, mimi anti yangu aliniambia sina uwezo wa kubeba mimba kwa miezi 9.
Mm.
Kwa hivyo sioni haja ya kukaa kwa huyu mwanaume kwa sababu sitamzalia. Na bwana yangu kila wakati anashindaga akisema nataka mtoto.
Mtoto.
Sasa si ako na stress na ako na shida.
Yes.
Sasa mtoto, maneno ya anti inaumiza mtoto. Haya, salimia jirani mwambie ni maneno gani huzungumza wewe hata kwa watoto wako? Eh? Unajua kuna watu mpaka wanazoea sana kuambia mtoto te, we pana ng'ombe.
Eh?
Hayo maneno itaingia, atakuwa ng'ombe ya kweli.
Eh, ni kweli.
Atakuwa hiyo ng'ombe umesema. Alafu shida hapo ukisema boy mtoto wangu, naye amekuwa ng'ombe, amekuwa. Na ni maneno ulizungumza. Ni vizuri sana kuchunga maneno ya kinywa chako.
Ulizungumza.
Be sensitive kwa yale maneno unaongea. Usiseme ya kwamba ati Mungu hakusikii. Mungu anakusikia. Kile utafanya ni kutumia mdomo wako vizuri.
Vizuri.
Ni maneno gani unazungumza kuhusu hata watoto wako? Ni maneno gani unazungumza hata kuhusu bwana yako na bibi yako? Unasemanga nini? Wewe wako ndio na hata fikiria. Kuanzia hiyo siku umetoa fikra zake, utakuwa unamuona unaona mjinga. Sababu hivyo shetani anakuja anaweka kiambazi mbele yake. Na ni kweli atakuwa anaenda anarudi na ni unaona hii hata vile anatembeaga. Ni kama afikiria kitu hiyo. Haya ya. Anajaribu kufikiria mbinu za kufanya biashara. Mpaka dakika mahali anakuambia ninaona kama ninafika mwisho. Na unaanza unatilia maanani yale maneno. Si nilisema hafikiriangi huyu. Shetani naye anapiga muhuri vizuri, anaweka mihuri kabisa. Sasa wakati utalia rais, utaanza kulia, oi Mungu nikumbuke. Mungu nikumbuke. Ni vizuri kuchunga maneno ya kinywa chako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waefeso 4 mstari wa 29.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Amen. Neno lililo lote ovu lisitoke kinywani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia ni maneno gani unaongea. Kubali kuongea maneno mazuri. Learn to speak positive things. Hata hali ikiwa ngumu usikubali shetani akutumie. Jifundishe kuongea maneno yako positive. Kama ni biashara yako unaona haiendi vizuri, unasema ninajua hii biashara yangu inasimama. Ninajua hii biashara yangu inanawiri. Ninajua hii biashara yangu imebarikiwa.
Yes.
Kwa sababu ukipea legal ground shetani anakuja anasema si alisema. Sasa naona shida ukiomba unaenda fasting ya 40 days done. 40 days ili biashara ifunguke. Na wewe mwenyewe uliroga biashara yako. Alafu mnaanza kusema ya kwamba yeye wachawi ama nafanya. Kama kuna mchawi mkubwa katika dunia hii ni kinywa chako.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unaweza roga kile ambacho kimekuzingira. Unajua mchawi lazima uende kwake. Lakini kinywa chako kinaweza fanya mambo mabaya sana. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi jamani. Ya kwamba maneno yote ambayo ni maovu, kama huyu mwanamke alitamka maneno carelessly ya kwamba wewe hauwezi kushika.
Mimba na ubebe kwa miezi 9. Hayo maneno usikubali itoke katika kinywa chako. Bwana asifiwe. Na ndio sababu nikawaambia uchunge maneno unayozungumza, kwa sababu Mungu alipa mwanadamu nguvu na uwezo na mamlaka yote. Si mnajua katika kitabu cha Genesis 1 kuanzia verse 26 inasema namna gani? Naye Mungu akatengeneza mwanadamu kwa sura na mfano wake, kisha akawapa uwezo na mamlaka. Akawaambia enendeni, Bwana asifiwe, ili mkazae na muongezeke na muishinde dunia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mamlaka umepewa. Ukija hapa unasema na ifanyike. Ukienda kwa nyumba yako na unasema hapa kuwe kitu fulani. Kama ni mambo yamekuwa mazito, anza kuyatabiria, sababu wewe umekuwa na nguvu na uwezo. Zalisha mambo kwa maisha yako. Yale ambayo unaona ni mabaya, usikubali kuyatamka, zalisha mambo. Si ni kuzalisha tunazalisha. Because the Bible says and you subdue it, na uishinde dunia. Kwa hivyo maneno yako, hakikisha ya kwamba sio dunia inakushinda, ni sisi tunashinda dunia. Bwana apewe sifa. Tuangalie haya maneno sana. Najua shida ulimi ni fani sana kwa sababu uko na uwezo wa kutamka jambo lolote. Kwanza tuangalie functions ya ulimi kidogo pamoja na nyinyi. Unajua jambo moja ama kazi moja ya ulimi? Kazi moja ya ulimi ni kutengeneza maneno yatoke vile yanatoka. Si sawa? Unaona sasa hiyo tunawasiliana? Ni kwa sababu ulimi unakusaidia. Na ukitaka kujua, hebu angalia jirani yako, ushike ulimi wako alafu muongeleshe.
Haiwezi, haiwezi.
Ha?
Haiwezi.
Haiwezi?
Eh,
Hautazungumza?
haiwezi.
Jaribu, hebu jaribu. Ongelesha jirani hapo. Shika tu ulimi yako na uongee. Jaribu.
Haiwezi. Haiwezi. Utaongea.
Haya. Kwa hivyo hii ulimi unaweza izuia hata kufanya mambo ambayo ni mabaya, si ndio? Kwa sababu kama unaweza fika mahali ushike ikose kuzungumza, kwa nini lazima uongee? Kama umekasirika ni lazima uongee. Pigia Yesu makofi jamani. Kwa hiyo ni vizuri kujifundisha kuongea maneno mazuri. I am more than a conqueror. I am a winner. I am beautiful.
Yes.
I am handsome. I am greater than them.
Yes.
Mimi si kama mwanadamu fulani. Mimi nimeinuliwa. Mimi nimebarikiwa. Familia yangu imebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa. Maisha yangu ni mazuri. Unatabiri maneno mazuri kwa kinywa chako. Amen.
Amen.
Amuuliza jirani, tunaenda vizuri hapo?
Naenda vizuri.
Muulize mpaka hapa. Maneno yako imejenga ama imebomoa?
Maneno yako imejenga ama imebomoa?
Unajua hamuongei, kwa nini hamuongeleshani? Kwa sababu wengi wamebomoa. Ukiona mtu mwenye azungumzi amebomoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja nataka ujue, na ni utafiti ambao umefanywa katika dunia. Utafiti huu unasema ya kwamba mwanaume kwa siku ako na uwezo wa kuzungumza maneno 2000 hadi 18,375 kwa siku. Mwanamke naye ako na uwezo wa kuzungumza maneno yakiwa machache sana 4,000 hadi 21,875 kwa siku. Na ndio ujue mtu anaweza ongea. Wale wanajua kitabu ya Genesis iko na maneno 15,000 to 18,000. Joshua, the book of Joshua yote. Huu ni uwezo ambao uko juu ya mwanadamu anaweza kuongea. Ukiangalia kitabu cha Yeremia kiko na maneno 33,002. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Yeremia yote, hiyo siku utakuwa umeishiwa na maneno ya kuzungumza. Ukiomba for 1 hour, in fact utafiti unasema kama vile ninaongea niongee fluent, Nastahili niongee maneno 7,800 hadi maneno 9,900 kwa 1 hour. Na ndio sababu unaona ya kwamba wachungaji wengi Jumatatu hawaendagi mahali kwa sababu wameomba 1 hour, wamehubiri 1 hour, amesifu 1 hour, amepitisha maneno yake ya kuzungumza. Mama Brian, Mama Brian alihubiria siku nyingine alienda mahali. Kwa hivyo tunaona namna gani wakati unaona ya kwamba utazungumza sana, afadhali utangulie kusoma Biblia, omba, msifu Bwana, maneno ipunguzike ya kuongea.
Amen.
Kwa the more unazungumza, unaongea mambo mengi. Sababu hebu niambie maneno yote 18,000 kwa siku ukiongea, utaongea mazuri yote kweli? Utakuwa umelaani, utakuwa umesengenya. Na unajua wakati mtu amesengenya, hiyo spirit ya masengenyo inakaanga katika anga. Na ndio sababu wakati mwingine unaona tunatafuta breakthrough na Roho wa Mungu anasema ya kwamba roho wa shetani sio wa Mungu, anasema haiwezi kupita kwa sababu hao wenyewe wanasengenyana wenyewe kwa wenyewe na wako hapa ndani. Kwa hivyo hakuna breakthrough. Si Biblia inasema kwamba tupendane mtu na mwingine? Kwa hivyo kama hakuna upendo ni kumaanisha kwamba unasengenyana. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ukiona hata kwa nyumba shida iko, mama na baba si kwa sababu wanapenda. Sababu labda wewe mzee umeshinda kazini, uliongea maneno yako ikaisha. Wewe ukikuja kwa nyumba, bado mama amebakisha 3,000 na ni lazima akuongeleshe ndio siku iishe maneno yake. Kwa hiyo akikuja pastor, ni akikwambia unasema mpaka iishe. Haleluya. Ukitaka amani, kwanza kusema kuna maneno mengi. Ni wache kwa sababu wewe labda ulizungumza yako Sasa ukikaa chini akikwambia ilikuwa umechoka na unataka kulala, ilikuwa hivi.
Ikaisha.
Tukitaka shida ishe kwa nyumba. Hii maneno ni mingi. Na labda sasa ameshinda. Kwanza wanakuanga wamama wale nyumbani kukaa nyumbani. Ndio sababu unawapataka wako na viti pale nje na watu wa pro. Sio kupenda, hiyo maneno lazima ishe. Na ni kwa siku moja wanasema hivyo. Sasa unapata kwamba umetengenezewa vita. Mpaka wanaambiwa bwana yako hata nilimuona jana, kuna mahali alikuwa anachomoka. Alikuwa anafanya nini hapo? Na wewe kama hausi muombaji, unajua kweli. Sasa unatengeneza kitu unasema na ni kweli nimemshika sasa. Sio hivyo, ni kwa sababu maneno ambayo tuko nayo ni mengi sana ndani yetu. Na ni lazima tuiachilie. Sinasikia ni kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku.
Yote ishe.
Hiyo ndio uwezo wa kuongea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angeni anasema iishi yote.
Sasa isipoisha, mama akikuja nyumbani tafadhali akiongea usinyamaze. Na ndio sababu unaona kwamba wakati watu wamekuwa committed kwa maombi na kwa kusoma neno kwa sifa, for example kama leo ni ngumu sana ukipata mtu akiingia kwa maneno yasiyofaa. Kwa sababu gani? Amesifu, amepunguza yale maneno. Ameomba, amepunguza yale maneno. Na hata amesikia neno. Akitoka akienda anasikia kulala. Ni wangapi wanasikia akitoka kanisani anataka kwenda kulala? Sababu maneno mengi yamepungua kwa kinywa chako. Siupigie Yesu makofi jamani. Hiyo ndio nzuri sana na hiyo ndio faida ya mwanadamu kuishi na maneno akiangalia iko namna gani. Amen. Sababu tusipofanya hivyo tutatenda dhambi na mdomo wetu. Na tumesema ya kwamba kila neno unaloliongea litahukumiwa. Bwana asifiwe. Litahukumiwa. Wewe sema tu lakini itahukumiwa. Kumbe ni nzuri tusome Biblia sana. Ukichukua hata siku nyingine unasema kwamba leo nasoma chapter 5. Imepunguza maneno mengi sana. Chapter 5 imepunguza maneno mengi sana. Na unajua nilikuwa nafanya utafiti, nikaangalia kama mtu ako na uwezo wa kuzungumza haya maneno. Na niliona ya kwamba hata tukiwa shuleni wasichana walikuwa na uwezo wa kuandika nini haraka sana. Tukiambiwa tuandike report, walikuwa wanaiandika haraka sana. Sababu tulikuwa tunaambiwa unaandika ripoti ya maneno 3,000 mpaka 5,000. 3,000 to 500. Wale ambao waliandika ripoti ile ya agriculture ama jambo lingine. Sasa Unapata ya kwamba yale maneno iko ndani yake ni mengi, kwa hivyo hata kuiandika hata wakati mwingine haitaisha. Na ukiangalia composition za vijana na za wasichana, utapata ya kwamba wasichana wanaandika composition mrefu kuliko vijana. Si ni kweli? Sababu hata kufikiria yale maneno vile iko mingi inakuja haraka sana. Si upigie Yesu makofi jamani. Na imagine sasa, nataka uone kile hasara ambayo ulimi wako unaweza leta wakati unapoongea maneno hayo mengi, lakini ni mabaya. Foolscap moja iko na uwezo wa kuandikwa maneno 250 hadi 300. Sasa ni foolscap ngapi mpaka saa hii ya maneno maovu umezungumza kwa siku yamewekwa kwa record now? Wakati uliambia mtu wewe ufikiriangi, ukamwambia wewe ni mjinga, unafanana na baba yako, hata kwenu hamunanga sijui na akili, hiyo maneno yote na iko record. Si tuliambiwa mpaka mchanga inaandika record? Record iko. Na unajua mbinguni kuna vitabu mbili peke yake. Si mnaelewa hivyo? There are only two books. Moja ni kitabu ya uzima. Ya pili ni ya matendo. Kitabu ya matendo ndio inaandikwa hiyo matendo yako yote. Siku fulani mama fulani aliambia mama fulani ako na shetani. Sasa usipoweza kufanya mambo mengi, ifute hii jina shetani hii, ufanye mazuri ndio ishinde mabaya, uko na shida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Si tunaenda vizuri? Sasa mama mmoja akawa amesumbukana sana. Na akawa kila siku anachapwa na bwana yake. Sasa akafikiria njia nzuri kufanya ni nini? Nimeenda kwa counselors sijapata dawa. Nimeenda kila mahali sijapata dawa. Akasema sasa naenda kwa mganga. Akaenda kwa mganga, akaingia. Akamwambia daktari, nimekuja unisaidie. Mimi kwangu kila siku ni lazima nichapwe. Akamwambia kwa nini? Akamwelezea, akamwelezea, akamwelezea. Na wakati anakuchapa unamjibu namna gani? Na akiingia unamwambianga aje? Unamkaribishaje? Akamwelezea. Mganga akajua, shida si kitu. Akamwambia nataka nikupe dawa. Akaenda mtoni, akachota maji, kibuyu ya lita ngapi?
5.
Akakuja nayo. Akamwambia mama, hii dawa nimekupea, enda nayo. Ukisikia tu mzee amebisha mlango, fungua maji kibuyu chako ukunywe. Mimi nimemeza, wewe usimeze. Usimeze. Ukae nayo mpaka wakati mzee ataenda kulala.
Kulala.
Ni dawa amepewa. Ukimaliza hivyo, mzee akienda kulala, hiyo maji uende uteme mahali, sababu isiingie kwa mwili wako. Sasa mzee akakuja, mama akaweka kwa mdomo maji, akafungua. Mara mzee akaanza kutukanana, yeah, mfikiria, yeah, hapa mna sijui nini mnashindanga bure, hakuna kitu mnafanya. Mama anaweza ongea? Si mdomo iko na maji? Amenyamaza tu. Na anajua ni dawa.
Ni dawa.
Amenyamaza tu, amenyamaza. Mzee akaenda kulala. Akachoka, akaongea akachoka. Na unajua uzuri wa wazee, akiongea ameenda kulala. Akaenda kulala. Mama akaenda akatema hiyo maji. Hiyo maji. Akafanya hivyo mpaka wakati kibuyu ya lita 5
Iliisha.
Wakati iliisha, akajiuliza, hiyo muda yote nimekuwa nikikunywa dawa, sijai chango siku hata moja. Kweli shida ni nini? Akarudi kwa mganga akamwambia, na ni kweli hiyo dawa inafanya kazi. Akamwambia, nilijua shida yako ni mdomo yako.
Amen.
Na wakati uliweka maji kwa mdomo haugejibu, kwa hivyo enda nyamaza. Dawa imepatikana. Sipige Yesu makofi jamani. Sasa shida ya vita nyingi hata kwa boma ni mdomo. Si ukunywe maji na usimeze. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea, tunaenda vizuri. Tusome katika kitabu ya Proverbs 17:28.
Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu.
Sio ndio maneno tumeongea? Yaani ukienda upate mjinga mwenye ni mjinga kabisa, akinyamaza tu hivi, huyu mtu anaweza kuona huyu mtu ni mwenye hekima. Uende mahali watu waanza kubishana na wewe unyamaze, usiongee, unyamaze tu. Hey, na huyu mtu ni mwenye hekima. Unaona hata kujibu. Unaenda unatukana mtu unamwambia, "Hey, mjinga, haufikiriangi."
Na mtu ananyamaza. Hebu imagine unapigana baba wati na mtu haongei. Si hata wewe utajihesabia uko na ujinga. Mtu mwenyewe unamtusi, unamwambia na wewe umenyamaza. Nani kati ya hao mwenye anatusiana na mwenye anatusiwa ako na hekima? Na ni mpumbavu. Anasema hata mpumbavu asiponena na kunyamaza anahesabiwa kwenye mwenye. Sio kila kitu ya kujibu, sio kila kitu ya kuongea. Kwa hivyo tuangalie, kuna wakati shetani anatutafuta na anataka haribu nyumba zetu, anataka haribu ya biashara zetu. Na ni vibaya sana hata kuhakikisha kwamba kupigana kwa vita kwa duka yako, sababu hiyo ni altar umeinua kwa hiyo duka. Mpigana na mtu ama kubishana na mtu, ukitaka mkosane na mtu usifanye kwa duka yako, muite mahali kando, mwenda mkagombanie huko. Lakini kwa duka umefungua mlango, shetani atakuwa anasema hapa alileta kelele. Utakuwa unaona hata customer anakuja anakuitisha kitu, na mimi sikuwa nimesema hii, kwani wewe hufikiriangi vizuri? Ulifungua mlango wa vita kwa hiyo duka. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchunga, sababu shetani anangojaga tu kama mlango tu kafunguke kidogo, anakaa hapo. Wewe ulianza na hata customer nao unaona, usiwahi wacha, unamwambia tu kama umekosana, mwambie enda tu kwa amani, enda tu kwa amani. So the moment mkipigana ama mpigie hapo, shetani amefungua mlango. Anasema hapa ndipo alipigania, hapa kuna mlango wa vita. Bwana apewe sifa. Si mnaelewa kwa kuhusu milango? Milango ambayo inafunguliwa katika maisha. For example, wakati Musa alipokuwa anataka kwenda kukomboa wana wa Israeli, hangeweza kwa sababu kwao kuna mlango ulikuwa umefunguliwa. Kwa sababu gani? Kulikuwa na mlango ulifunguliwa na mtu alikuwa anaitwa Simeoni na Levi. Na Levi ndiye alikuwa babu ya Musa, na walikuwa watu wa hasira. Ukisoma Genesis 34, Biblia inasema ya kwamba Levi na Simeoni walienda Shekem, wakaenda kwa hasira, dada yao amelepiwa, wakaua watu sana kwa sababu ya hasira. Na in fact hata walidanganya baba, akamwambia baba, wacha hawa watu wakae chini tuelewane na wao. Je, ni rahisi sana. Tutawaambia ya kwamba wakitahiri sisi tutaoana na tutaoana nao. Wakati walitahiri siku ya tatu, walienda huko wakawaua, sababu hawana nguvu, wakawaua, wakawaua, wakawaua. Wakafungua mlango wa hasira. Sasa wakati baba yake Jacob anabariki, soma sasa Genesis 49 kuanzia mstari wa 4 pale. Inasema namna gani? Aliwaambia, nyinyi Simeoni na Levi, siwezi kufungwa kifungu kimoja kwa sababu ya hasira zenu. Kwamba Levi alikuwa na mlango wa hasira. Nani alikuwa na hasira kuliko Musa? Musa alipokuwa Misri na amelelewa kwa nyumba ya mfalme, alienda akapata watu wawili wanapigana, Mumisri na Mwisraeli. Akaua Mmisri ili atiasaidie mwenzake. Akaenda tena akapata Waisraeli wawili wakipigana. Akaenda anataka ati kuwatenganisha, akamwambia, unataka kutuua kama vile uliua? Na ni hasira ilifanya uwe. Hasira. Sasa jamaa mpaka akatoroka. Baada ya kutoroka, tunaona hata wakati anatoa wana wa Israeli akiwapeleka katika nchi ya ahadi, si tunaona anaambiwa guza mwamba. Anafanya nini? Hasira. Na unajua hasira ndio zilifanya Musa asiingie Kanaani. Mnajuaga hivyo? Sababu Mungu aliangalia akaona ingawa huyu mtu ni mzuri sana, hasira zake hazitaweza kumuingiza Kanaani. Akampeleka katika mlima. Akamwambia unaona ile ndio mji ya Kanaani yenye nataka uende. Na akajua hata hutateremka chini, akamchukulia pale na hakuna mtu anajua mpaka kaburi yake iko wapi. Musa akaapa. Hasira zinaweza kuchukua wewe. Bwana asifiwe. Mlango wowote ukifungua utakuletea shida katika maisha yako. Bwana asifiwe. Causes of tongue, yaani madhara yanayoletwa na ulimi. Nataka tusome katika kitabu cha James 3:5-6. Nataka tuone hii maneno haraka haraka. Usizungumzie mwenzako umwambie hasira yako imefika wapi. Na umwambie na umuulize imefungua milango ngapi. Hapo kuna watu wako na milango, si mlango. Haya, James 4:3, James 3:5-6.
Yakobo 3 mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Verse 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu.
Bwana asifiwe. Umesikia kazi ya ulimi?
Moto.
Umeambiwa ni moto. Wanasema ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza asha msitu mzima.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri sana kuchunga maneno ya ulimi wako, kwa sababu ulimi wako unaweza kuasha moto mahali ambapo mpaka hasara itapatikana. Kwa hivyo hii ulimi inaonyesha kwamba jambo la kwanza, it can cause death and sickness. Kuna watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya ulimi.
Mm.
Nilienda mazishi mahali na tukapatana na mtu mmoja tulikuwa tunaishi na yeye, akaniambia kuna mtu alikuja akamwambia ati alikuja kama wiki mbili hivi kabla ya hiyo mazishi tulikuwa, akamwambia mimi nimechoka kwa sababu bwana yangu, mke wangu juzi nikienda na gari nilimulikwa nikapoteza direction, gari ikaingia kwa mtaro. Na wakati alisikia alisema si heri ungekufa. Nataka uone nguvu vile ulimi unaleta kifo. Na aliposema hivyo hakuchukulia kama ni jambo muhimu, lakini sasa yeye alikuwa anamwambia sasa hata nimechoka na yeye, natamani hata nimwache nioe mke mwingine. Aya. Baada ya muda wameongea naye kama wiki mbili yeye, na sasa baada ya muda kidogo huyu jamaa tena akapata accident, na ilikuwa accident mbaya, akakufa. Sasa tukiwa kwa mazishi, huyu mama alikuwa analia sana, lakini nani alikosa kifo?
Mama.
Nani alikosa kifo? Sababu yeye alimpaka alikuwa anamtabiria afadhali ungekufa, kwa sababu ungekufa hata ingekuwa faida. Lakini sasa nani anataabika?
Yeah.
Saa hii nani ako na uchungu?
Yeah.
Hata kama Bwana si mzuri, usiongee mabaya kuhusu yeye. Muombee na Mungu atambadilisha.
Amen.
Hata akiwa ako namna gani, muombee baraka. Hakuna kitu Mungu hawezi. Na kama yeye ndiye aliwaunganisha, lazima atatengeneza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, destroy relationship. Ulimi ndio kiungo ambacho kinaharibu mahusiano mengi sana, kwa sababu mahusiano haiharibiwi na watu wanatoka mbali, ni watu tu wanakujua na watu ambao wanakuchukia sababu hawakutakii. Anaweza kuja kuletea habari mbaya kuhusu mke wako ama mume wako, na anakuambia ubaya, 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 ubaya. Dakika ya mwisho ile mahusiano inakufa. Ikishakufa, shetani anakaa katikati, anafurahi. Hivyo ni mahusiano nyingi sana zimeharibiwa na ulimi. Namba 3, ruin the reputation. Inaathiri ama inaharibu sifa nzuri. Ukizoea kutumia ulimi yako kwa sababu ya uongo na mambo ambayo ni maovu, inaharibu reputation yako. Haswa wale watu wanapenda kusengenya, wale watu wanapenda uongo. Inafikanga mahali hata ukisema kitu, huyu mtu ni muongo sana, unaharibu ile sifa yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sana kujihadhari na ulimi, na nimwambia kwamba ina nguvu sana, inaweza kuleta mambo mengi mabaya sana. Destroy self-esteem. Inaondoa ile hali ya kujidhamini. Hata ukiingia mahali unakosa kujidhamini kwa sababu ulizoea kudanganya, ulizoea kutumia ulimi wako kwa njia mbaya. Sasa hata ukifika mahali, kwa sababu kile unachokileta hakuna wakati kinapokelewa, inaharibu self esteem yako. Sasa hauwezi hata kuzungumza. Wakati mwingine inaendaga ikimaliza mtu, ikimaliza mtu, dakika mwisho unapata kwamba huyu mtu ni kama anaenda zake. Jambo lingine, it creates divisions, inaleta ile mgawanyiko. Unaweza pata watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa wanashirikiana, lakini the moment ulimi imeanza kuongea maneno ambayo ni ya kuudhi, ya kukata, ya kuchoma, kunaanza kuwa na kitu inaitwa separation. Hiyo separation inakuja, unapata kwamba watu wanaanza kuadhirika. Number 6, it causes curses. Inasababisha laana. Hii ndio nitasiria sana. Tusome katika kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 17 hadi mstari wa 20.
Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Mstari wa 18. Akajivika laana kama kwamba ni vazi lake, likamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Mstari wa 19. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima.
Amen.
Bwana asifiwe. Simesikia hiyo maneno? Ukipenda sana kila wakati kulaani kwa ulimi, hilo jambo linaendanga linakuwa ni kitu permanent kwa maisha yako. Sasa unalaani wengine lakini inakurudia. Unatukana wengine inakurudia. Na ndio sababu unaona kwamba Zaburi hapa inasema ya kwamba yeye huyo mtu alipenda kulaani nako kukampata. Yeye alipenda kulaani, lakini hiyo kulaani alikuwa na laani ikampata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukizoea sana kila wakati unalaani watu, jua ya kwamba si hao unalaani, itakurudia yote. Kwa sababu mwenye unalaani hata hana legal ground, mlango ambao umefunguka wa kulaaniwa. Sababu ni ngumu sana Dan, kama hatuna uhusiano na wewe unilaani. Lazima kuwe na legal ground kamefunguka. Na legal ground ya kwanza inapatikananga haswa kwa wazazi, sababu mzazi amekuzaa kwa damu. Mzazi akiongea neno lolote ako na uwezo wa kukulaani. Mtu wa pili ako na uwezo wa kukulaani ni bwana yako, kwa sababu alikuletolea mali akakuleta kwake. Ako na uwezo wa kukulaani na ulaaniwe. Kwa hiyo wakati unaposema ya kwamba bwana yako alaaniwe, jua ya kwamba inaweza kupata, kwa sababu ni nani aligharamika kuleta mwingine? Hebu turudie hapo, nani? Kwa hivyo kuna legal ground inasema ya kwamba huyu ndiye alileta huyu hapa na ametoa mali yake. Si sawa sawa? Kwa hivyo the moment unaanza kulaani, jua ya kwamba kuna ako juu yako. Na ndio Biblia inasema katika kitabu ya Genesis ya kwamba pale mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu na akamuita jina lake Adamu. Bwana apewe sifa. Alipomaliza kumuumba Adamu, alimwambia toka, enda. Akataja wanyama wote majina. Aliporudi akamwambia, umepata mtu ama kitu cha kufanana? Akasema hapana. Hapo ndipo akamlalisha, akamfanyia operation ya kwanza, akamtoa Eva. Na wakati alimtoa Adamu, hata hakuambiwa ni nani. Alisema namna gani? Nyama, mifupa
Ya nyama yangu, ya mifupa yangu,
ilikuwa imetoka wapi?
kwa mwili wangu, kwa Abrahamu.
Kwa nani? Hebu semeni hapo vizuri. Kwa nani? Kwa hivyo wewe wakati unapounganika na bwana yako, jua ya kwamba wewe ndio uliweza kutolewa kwa bwana yako. Kwa hivyo ako na uwezo wewe wa kukulaani, lakini unaweza shindwa kumlaani. Hey. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea ni vizuri kuchunga maneno yale ambayo tunaongea katika siku hizi. Mtu mwingine ako na uwezo pia wa kulaani ni mtu mwenye amegharimika kwa ajili yako. Unaona vile tunaonaga unanunulia mtu kitu, hara unamsaidia, unamsomesha, hiyo inasema ya kwamba una uhusiano na yeye, hata kama sio wenu, lakini bora umekuwa ukimnunulia, ukimlipia hata ada. Na ndio sababu unaona ya kwamba girlfriend na boyfriend wanakuanga na shida sana, sababu msichana alizoea kununuliwa, kununuliwa, kununuliwa. Wakati atataka kuacha huyo kijana, ataweza zunguka sana mahali kwingi, sababu ako na attachment, na ndio tunaitanga soul tie. Soul tie hii ilikuja wakati jamaa alitoa fedha zake, mali zake, akakununulia kanguo. Hako kanguo ni legal ground kwa yule mtu. Anasema ya kwamba anaenda na bado ako na mali ya huyu. Hey, sipige Yesu makofi jamani. Na ndio sababu vijana mwenye mko hapa na wasichana mko hapa, unaweza taka kuoa na kuna mtu ambao ulichezea ukachezea, kuna legal ground inasema ya kwamba ulikuwa na mtu. Sasa unaenda kutafuta huyu, inasema ulikuwa na mtu, sababu tayari ulikuwa umetoa mpaka pesa zako na mali yako, unless ubreak. Na kubreak inakuwa ni kazi. Sawa sawa. Kuvunja hiyo legal ground inakuwa ni kazi. Sababu si ka process kidogo, sababu vile ulianzisha, si unastahili kuanzisha na kujua hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu laana, ni mdomo huwa unaachilia, na ni vizuri ujue ya kwamba hata inapoachilia kuna mambo ni lazima itafuatia. Na ndio sababu Biblia inasema katika kitabu cha 2 Corinthians 2 mstari wa 11, ni vizuri kujua mbinu za shetani ili anapotushtaki na sisi tunajua jinsi ya kujibu. Sababu akikushtaki, anakushtaki kwa legal ground, jambo ulifanya, ulisema, uliongea, ulifanya, ulipanda. Si ni vizuri kujihadhari kwa hii maneno? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Nani amekasirika? Simpigie Yesu makofi jameni. Ni vizuri kuangalia maneno ya kinywa chako. Hiyo ndio tulikuwa tunajifunzia tu leo. Sitaki kuendelea kutoka hapo. Tuko na mambo mengi sana ya kuzungumza, si ni kweli? Lakini vizuri kuchunga maneno ya kinywa chako, sababu kinaweza leta moto na kinaweza angamiza, kinaweza leta laana, kinaweza leta hali ya kuvunja hata kwa mahusiano ya watu wengi. Ni vizuri tuchunge sana, hata wakati tuko hapa tuangalie maneno ya vinywa zetu sana. Tusiongee maneno ya watu, tuachane na wao, si kweli? Tukubali kunena baraka, kwa sababu tulisema kwamba kinywa chako kinaponena baraka, hizo baraka zitakufuata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kujua jinsi ya kutafuta baraka, ni vizuri kuanza kujua jinsi tutakavyoweza kumtukuza na kumwabudu Mungu kwa kweli na roho. Baba mtakatifu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, na kushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo niliweza kulizungumza mchana wa leo. Lakini mchana wa leo tunaomba ya kwamba tuhurumie, utusamehe Mfalme. Wengi tulifanya pasipo kujua, lakini sasa tumefahamu na kuelewa. Tusaidie kuanzia saa hii kufunika mambo yote ambayo tuliyafanya, Baba, ambayo imekuwa ni kinyume na mapenzi yako. Tutakaze Yesu, ili Bwana tuweze kutembea na kuenenda katika njia za haki, ili tukupendeze na tukufurahishe.